Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mwamba Family Online TV. Ni mwakilishaji wako Bob Deo, nikiwa na mgeni wangu hapa. Tutazungumzia mambo mengi yanayohusu maisha binafsi. Atatupa historia kidogo, anatokea wapi na safari yake ilikuwa wapi na lini mpaka kufika hapa jijini Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo ningependa tumsikilize kidogo, atuelezee kidogo, alafu na sisi tutaweza kumsikiliza na nadhani tutafurahi zaidi kulingana na maelezo yake yatakuwa mazuri. Karibu ujitambulishe kwa majina na utueleze kidogo.
Asante sana Babu Deo, asante sana Babu Deo. Kwa jina langu sana ninalopenda kulitumia sana mimi naitwa Chief Manyota.
Chief Manyota.
Ya, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma halisia. Ya, mimi nimetoka Kigoma tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2019. Nimetoka Kigoma pale kwa basi mpaka Nzega.
Mpaka Nzega mkoani Tabora.
Ya, mkoani Tabora pale.
Ndio.
Nimefika Tabora Nzega jioni saa 11.
Ndio.
Aya, siku hiyo hakuwepo na mabasi ya kuunganisha hadi Dar es Salaam kulingana na nauli yangu yenyewe ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni ndogo sana, kwa pungufu.
Ilikuwa pungufu. Sawa sawa.
Basi mimi nilichokifanya pale kulingana na nauli yangu ilikuwa pungufu, nilisimama barabara hii ya Kahama inayounganisha hadi Uganda. Kusimama lengo nitafute maroli ambayo kidogo kulingana na hela yangu nije nipate urahisi wa kupata usafiri wa kufika Dar es Salaam.
Ndio.
Nilisimamisha magari maroli zaidi ya matatu,
La kwanza, la pili, la tatu.
pili la tatu, lile la nne ndo likasimama. Lile la nne liliposimama, kama vile wale ndo walikuwa mkombozi wangu.
Ndio.
Wale pale waliposimama, kulingana na hela yangu yenyewe niliyokuwa nayo, ila waliibarikia ile hela ambayo nilikuwa nayo vile vile.
Ndio.
Ambapo ndani ya gari lile niliwakuta madereva wawili, dereva mmoja anaitwa Abasi, mwingine anaitwa Diki.
Diki.
Wale pale wamenipokea kwa shangwe freshi, tumeanza safari pale Nzega, tukalala kazi Kagunga ndani ya mkoa wa Tabora huo huo.
Ndio.
Pale tumepata chakula kwa hela yangu ile ambayo nibaki nayo shilingi 20,000. Ile pesa ilibaki change kwenye 20,000, ilibaki change 4,000.
4,000.
Mimi ndo nikabaki nayo mkononi 4,000. Lakini mawazo pale pale nikafikiria, sasa hawa wakinigeuka hiyo shilingi 4,000 nilibaki nayo, nitafikaje Dar es Salaam? Au nitarudi vipi Kigoma?
Ndio. Ndio. Unakuwa katikati.
Nipo katikati hapo sana nafikiria, kumbe wenzangu wao au mawazo hawakuwa hawana.
Hawana.
Lakini moja kwa moja pale wao walikuwa na nia dhati ya kunisaidia mimi nifike wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Lakini moja kwa moja tumesafiri, nimetumia gharama zao za chakula. Basi we vipi ndugu yangu una shida gani? Yaani zile shida ndogo ndogo zile, basi wao wenyewe hela ya vocha, we kama ndugu ya yani kama vile wale walikuwa ni wanandugu walioshushwa na Mungu kwa muda ule.
Walikusaidia kama ndugu, kama mlifahamiana toka zamani. Ndio, ndio.
Japokuwa kwamba mimi kuna wanandugu walikuwepo wako Dar es Salaam huku, lakini si yani ule ushirikiano wa kusema kwamba nije kufight huku, wao hawakuonesha ile indirect, walijua moja kwa moja nakuja kusucceed.
Kwa hiyo ndio
Kwa hiyo ndio maana hata mimi mwenyewe sikupenda kuwashirikisha na ndugu.
uliamua kufanya maamuzi kama kijana, kama kijana.
Ni mimi maamuzi mimi kama mimi. Ya, kwa hiyo tulitumia siku tatu barabarani na lile lori hadi kufika Dar es Salaam.
Siku tatu barabarani. Ndio.
Na Dar es Salaam nilishukia Mbezi mwisho.
Mbezi mwisho.
Ilikuwa mnamo kama saa 3 ya usiku.
Saa 3 usiku.
Ndio tumefika Mbezi mwisho pale, wakanishusha. Basi wakanipa buku 5 pale, maana wao wenyewe walijua sina kitu. Wakaniachia buku 5, akasema da mdogo wangu hiyo hapo utaishi nayo.
Niende kusaidia hapo mbele kwa ajili ya maisha.
Hiyo nenda tutakusaidia, lakini wakawa wameniachia namba zao za simu. Basi tulikuwa tunawasiliana nao hapo, tulikuwa tunawasiliana nao, lakini wote mmoja alikuwa anaishi Buza, mwingine alikuwa anaishi Temeke.
Sasa baada ya pale kufika Mbezi mwisho, ukawa umeshuka pale, ulielekea wapi?
Yeah. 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 Mimi muda ule wa kushuka pale Mbezi mwisho, kuna mwanamama mmoja nilikuwa namuendeshea bajaji Kigoma pale nyumbani.
Kigoma.
Na yule pale alikuwa anafahamiana na mzee. Yule pale nilikuja kwa yeye, mimi niko Nzega nimempigia simu. Bwana mimi nakuja Dar kutafuta, ila nitafikia kwako kwa siku kadhaa. Kwa moja kwa moja yeye akawa ana ule moyo wa kunipokea kwa sababu yeye alikuwa anafahamiana na mzee pale Kigoma, hata kipindi ananipa bajaji.
Pokea.
Bajaji yake akuendesha, alikuwa anafahamiana na mzee moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa na ule moyo wa kunipokea, japokuwa yeye alikuwa ni mwajiri wangu wa bajaji.
Mm. Kwa hiyo baada ya kuwa umefika pale,
Yeah.
kuna kitu gani kiliendelea, kwamba kuna shughuli aliweza kukutafutia kufanya au wewe uliomba kufika kama hifadhi afu ufanye mambo yako?
Mi bwana, yule lengo kwamba ilikuwa ni anisaidie na mimi niweze kupata nini?
Mm.
Kupata ajira kwa hapa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Lakini mawazo yangu ya kuenda
Kama ulivyopanga yakienda tofauti.
kama nilivyopanga yaenda tofauti.
Mm.
Ambapo mimi nilikaa kwake pale, nilikaa kwake lakini akiamini kwamba niende viwandani kutafuta kazi, lakini pale viwandani kwenyewe kazi zikawa hata hazieleweki.
Mm. Mm.
Lakini mi baadaye nikawa najiuliza kwa nini sasa nianze kuhangaika wakati na ujuzi wangu wa udereva.
Ndio.
Mimi ni dereva naendesha kuanzia magari, ila isipokuwa hizi goods transit ndo siwezi kuendesha, lakini haya magari kuanzia Fuso, Land Cruiser, Noah, Prado, taxi, Harrier zote hizi na uwezo wa kuendesha na niko vizuri.
Mm. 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 Zote unaendesha.
Na pia namshukuru mwalimu wangu aliyenifundisha gari anaitwa Marijani.
Mm.
Huyu Marijani ni askari Field Force, ndio tulikuwa tunaishi naye pale Kigoma mjini pale.
Mm. Kwa hiyo ndo akakufundisha kuendesha endesha.
Yeye ndo alinifundisha gari vizuri na hadi nikalijua.
Mm.
Mwingine aliyenipa mawazo ya kutafuta leseni ya udereva baada ya kuona anaendesha gari alikuwa ni Ndesa.
Mm. Ndesa.
Huyu Ndesa na yeye pia ni askari Field Force pale.
Da.
Kwa hiyo huyu alinipa mawazo ya kutafuta leseni, na yeye pia huyu ndo alikuwa amenipa fursa ya mimi ni fight nafasi ya kwenda JKT, ambapo baadaye nije nitengenezea ajira.
Eh.
Huyu Ndesa na yeye ndo alikuwa ameshanisimamia kwenye masuala yote hayo, lakini mimi moja kwa moja nikawa tu natamani nikipata ajira ya udereva, hata masuala ya kwenda huko mimi nisingewaza.
Itakutoa, itakutoa. Kwa hiyo baada ya kuwa umetafuta sana katika viwanda, katika nini, na unaona mambo kama ya kwenda sawa, lakini muda huo ukakumbuka kama una kipaji fulani ambacho unacho na unakipenda cha udereva, uliamua kutafuta kazi ya bajaji na ukampata mtu gani, ama alikudhamini yule mtu ambaye ulikuwa unaishi naye, ama ulitumia uzoefu wako tu kutafuta?
Yeah. Bana, yule mtu hakunidhamini kiukweli. Mimi nitumia uzoefu mimi mwenyewe, japokuwa kwamba nilikuwa nikienda kwenye masuala yangu ya kufight namna gani ya kupata bajaji, japokuwa kwamba kulikuwa kuna vipingamizi vingi sana kwa pale ambapo nilifikia, ila nimefight sana.
Mm, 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 mm,
Bajaji yangu ya kwanza kupata nilisaidiwa na Mudi White, na huyu Mudi White ni eneo lile ambapo nilikuwa nimefikia kwa yule mwanamama.
mm, mm, mm.
Sasa yule ndo alinishika mkono akanizoesha mazingira. Yeye kijio chake yule jamaa Mudi White ni Maringo, karibia na EFM ya EFM pale.
Maringo. Eh,
Kwa hiyo yeye alinishika ana mteja wake, mimi nakaa pembeni, haya ananiendesha, bwana, hii sehemu ndo inaitwa hivi, hapa ndo panaitwa Mbezi kwa Zena, hapa ndo panaitwa wapi, ya kunizoesha miji, yani mitaa ya hapa Kawe, Dar es Salaam, yani mazingira ya hapa Kawe kwanza ndo alinizoesha.
eh, ah. Ile kwamba kukuzoesha mitaa ile kujua kila sehemu eh. Sasa hii tupo ndani ya bajaji.
Yeah, of course.
Hii ni bajaji yako ya ngapi kuendesha?
Hii bajaji ni ya tatu.
Ya tatu.
Yeah.
Ndio.
Yeah. Bajaji ya kwanza ndo nilitafutiwa na fundi moja huyu Mudi White ambapo alikuwa anaenda kutengenezea.
Mm, mm,
Lakini ile bajaji bahati mbaya nilipata kuna bodaboda waligongana wao kwa wao bodaboda, wakaja kupushi bajaji yangu. Sasa kitendo kile pale mimi nikawa nimeumia mguu, lakini sikulipwa chochote kile.
mm, mm,
Lakini walichokifanya walitengeneza bajaji mimi bila kupewa malipo yoyote yale.
mm,
Kwa hiyo mimi kile kitendo ndo kilifanya nikachukia kidogo kwamba mimi na maumivu.
mm,
Ila wao wametengeneza bajaji pasipokuwa na makubaliano yangu mimi dereva ambaye nimeumia.
mm, mm,
Kwa hiyo nilichokifanya mimi ile bajaji nilifanyaje? Niliacha, nikamwambia bwana, kwa kuwa nyewe mmetengeneza bajaji yenu imepona afu mimi ndo sijapewa chochote kile, basi mimi nimewachia bajaji yenu, mimi naanza moja kuhaso.
mm, mm,
Kwa hiyo nimehaso nikapata bajaji kwa jamaa moja anaitwa Muaba. Ya huyu Muaba alinipatia bajaji kama deiwaka.
mm,
Nimehangaika nayo bajaji yake kama deiwaka. Hasa siku moja ikawa imeniharibikia mazingira ya tanki bovu.
mm, mm.
Pale tanki bovu iliponiharibikia bajaji ile pale muda jioni, nikaisukuma kuipeleka gereji. Ambapo gereji pale ndo kwenye kampuni ya hii bajaji ambayo tupo hii hapa.
Tupo hii hapa eh.
Sasa yule bosi mwenye bajaji alivyoniona nasukuma ile bajaji mbovu, yeye moja kwa moja aliniuliza, vipi, mbona unahangaika na bajaji? Nikamwambia yeye ni mbovu. Basi mimi moja kwa moja nikawa naenda kumuelezea shida zangu pale moja kwa moja. Basi siku moja akawa ameniambia, basi kama wewe ni dereva nipe leseni. Na mimi kipindi hicho leseni kwa sina, nimeshapoteza na loss report tu.
Mm, mm,
Lakini moja kwa moja kwa kuwa huyu mwenye bajaji mwenyewe bosi ambaye ndio hii bajaji, yule ni mtu wa Kigoma.
mm, mm.
Kwa hiyo yeye alichokifanya aliniamini moja kwa moja, akanipa bajaji ya kwanza.
Kuamini. Mm,
Ilikuwa ni deluxe lakini sio chekeche kama hii. Ile nimehangaika nayo karibia miezi 2. Baadaye akawa amenibadilishia hii bajaji, na hii bajaji yenyewe alikuwa na mpango wa kuiuza kwa sababu kila dereva alikuwa akimpatia.
Anakuwa janja janja.
Yani sio janja, analalamika kwamba bajaji ni mbovu kwenye milima haipandi. Yani bajaji mbovu yani. Bosi akasema bana, sasa kwa kuona wewe bajaji ndio hivyo huitaki, ngoja nikupe hii, ndio kunipatia hii bajaji. Sasa mimi hii bajaji kipindi ananipa hii bajaji, mimi nilikuwa na uchungu wa kufanya kazi. Kwa mimi bajaji hela ambayo nilikuwa naipata, nilikuwa naenda kuiwekeza, yani naenda kuitengeneza passport tajiri mwenyewe kujua, naitengeneza naitengeneza hadi leo, hadi bajaji ikakaa lenki, hadi tajiri akawa anashangaa.
Kujua
Hii bajaji vipi? Mbona ukawa analalamika watu si mbovu? Wewe mbona haikusumbui, unafanyaje? Basi mimi nikawa namwambia bwana, mimi ni dereva mzoefu. Kwa hiyo
katika vitu ambavyo umeeleza vizuri, ni mpambanaji afu unajali kazi yako.
yeah, najali kazi yangu na naipenda sana kazi ya udereva.
Kuna kitu gani ambacho unaweza ukawashauri vijana kama sisi kwamba wafanyeje ili na wenyewe waweze kufanikisha katika maisha?
Kwanza moja, wasibague kazi.
Ndio
Yeah, ujue mimi nimekuja kugundua kuna baadhi ya vijana sawa, yaani wao wanabagua hata kazi.
wanabagua.
Kimfano kama ajira zetu za bajaji, kuna mwingine anakuambia hii bajaji mimi siendeshi hiyo mbovu hiyo.
Kaka
Lakini amini unapoanzia mbovu, kwa ukijua kwamba nzuri iko mbele yako, na ukitumia uaminifu kizuri kitakuja mbele yako.
iko mbele yako kabisa.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho kilinifanya ni ile hamasa ya kazi.
Ndio,
Kazi ndio ilinifanya nikahamasika vizuri, nikafanya kazi yangu kwa uweledi na uaminifu. Kwanza nika renew leseni yangu. Leseni yangu hadi sasa hivi na leseni yangu iko vizuri.
ndio, ndio,
Nikapambana, nikapata sehemu yangu ya kupanga. Sasa hivi nipo kwangu. Kwa yule mwanamama kwanza kipindi cha corona, tulikosana naye akaniambia nisikanyage kwake kwa sababu mimi dereva bajaji nazunguka zunguka huko barabarani nitampelekea corona.
ndio. Unaweza ukampelekea korona.
Kwa hiyo yeye tukawa tumekosana kwanza hivyo kwamba nitampelekea corona kwake. Kwa hiyo mimi nikaona hizi ni changamoto za kimaisha. Moja kwa moja mimi nikamwambia basi kama ni hivyo mimi nitakuachia nyumba yako, mimi nitajua namna gani ya kuishi.
Ni kweli kabisa.
Lakini mwajiri wangu wa bajaji akawa ananiambia bwana njoo ulale kwangu. Mimi nitakupa chumba, utakuwa unaendesha bajaji kwenye muda wa kulala unakuja kulala kwangu. Ila kwenye nafsi yangu tena baadaye nikafikiria hapana. Yaani huyu ameniajiri bajaji. Nikambana tena na sehemu ya kulala. Nikaona hapana. Na yani anaweza kunifikiria hata vingine. Kwa hiyo mimi sikuenda kulala kwake, nikawa najihifadhi mimi mwenyewe katika mazingira yangu mimi mwenyewe ninavyofahamu. Kwa hadi Mungu hadi kanisaidia nikapata uwezo nikapanga chumba, sasa hivi safi kabisa. Japokuwa kwa maisha sio mazuri sana, ila ninachokipata namshukuru Mungu.
Katika vitu ambavyo ningependa kukupongeza kwa ujasiri ulionao na moyo ulionao kufanya kazi, una uchungu na maisha yako.
Yeah. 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 Na mimi natamani niwe dereva mkubwa sana. Yaani bajaji kama bajaji ni ajira yangu ambayo yani ya muda mfupi ambayo ndo kwa kipindi hiki inanipatia kula, inanipatia kodi ya nyumba.
Ya muda mfupi, ya muda mfupi.
Ningependa tu niitumie hivyo, lakini malengo yangu mimi nije nipate ajira hata kuendesha magari mazuri makubwa haya ma goods transit, ambapo hata hawa marafiki zangu ambao tulikuja nao hadi leo tena tunawasiliana nao vizuri.
Makubwa. Ndio.
Mmoja Diki huyu alinifuata hadi kwangu Kawe hapa, alikuja Kawe, tukaenda sehemu tukanywa, tukala chakula, tena tulikesha naye siku hiyo, tunafurahi tu.
Mkafurahia vizuri. Sasa naam, mimi nadhani kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Tunafurahi. Yeah.
Tumezungumza mambo mengi mazuri ya kujenga na kufundisha, lakini pia ningependa wapenzi watazamaji uweze chaneli yetu Mwamba Family TV Online ili uweze kupata mambo mengi mazuri zaidi ambayo unaweza kujifunza na kuenjoy pia katika maisha yako.
Yeah.
Nikutakie siku njema.